Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha uchambuzi wa vitabu. Mbele yangu ninacho kitabu hichi cha UFAHAMU ambacho tunaendelea nacho kwa ajili ya kuweza kutujuza ama kutufundisha yale ambayo yaliyomo humu ndani, ambapo tunajifunza tukipita katika kurasa hadi kurasa, sura hadi sura, hadi tutakapofika mwisho. Nakumbuka katika kipindi kilichopita nilisema nawe mtazamaji, nikakwambia safiri na mimi katika kitabu hichi cha UFAHAMU tangu mwanzo na hata tuweze kufika pamoja. Ninaamini pia na sasa hivi bado tuko pamoja tena katika safari yetu hii ya UFAHAMU. Ninakukaribisha basi tunapoingia katika kipengele chengine tena sasa hivi. Katika kipengele kilichopita tulikuwa tuko katika eneo lile la utangulizi. Na tuliweza tukaangalia katika mapana juu ya utangulizi, tuliangalia aina ya watu na jinsi ambavyo waliweza kufanikiwa katika maisha yao, na kuweza kuacha pia mafanikio mabaraka zile ambazo wao walianza kuzitendea kazi zikawafikia na watoto wao, na watoto wao pia wakaweza kusimamia, na ni baraka ambazo zinaendelea kulisha, kutunza, kufaidisha vizazi hadi vizazi na jamii pia kwa ujumla. Na hiyo ikawa ni kama historia katika familia hiyo ama katika eneo hilo ambalo walikuwa wamekaa ama walikuwa wanaishi. Leo tunakwenda kuangalia ama tunakwenda kuanza katika sura ile ya kwanza ili tuweze kuona kwamba sura hii ya kwanza inatufundisha nini. Karibu tuweze kwenda pamoja. Sura ya kwanza ya kitabu hichi cha UFAHAMU inaanza kwa kichwa cha habari kinachosema maarifa. Na katika kitabu kile cha Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6a kinasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hili ni neno ambalo linafaa kunenwa katika maeneo mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo watu wanaangamizwa sasa hivi. Sio kwamba wanaangamia, bali wanaangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu kiko kinachowaangamiza. Kitu gani kinawaangamiza? Kwamba wanaangamizwa kwa sababu wamekosa ufahamu. Na wamekosa ufahamu katika akili zao, wamekosa ufahamu katika nafsi zao, na kwa kukosa ufahamu wakapungukiwa na maarifa. Maarifa ya namna gani ya kuweza kubeba mambo, kuishi, kutenda, kufuatilia, kuyaona mambo ama kuona jinsi, kuyaona maisha ama yale yaliyo mbele yao ama katika yale walionayo kila siku. Kwa hiyo unapokuwa umekosa maarifa ama umepungukiwa na maarifa, hapo ndipo sasa unaangamizwa. Kwa hiyo unaangamizwa na nini? Unaangamizwa kwa sababu namba moja, shetani huwa anachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kukuangamiza, na namba mbili, mazingira yanachukua nafasi ya kukuangamiza. Namba tatu, hali inachukua nafasi ya kukuangamiza. Kwa nini zinachukua nafasi za kukuangamiza? Kwa sababu unapokuwa na ufahamu na ukawa umepokea ama umepata maarifa, unakuwa na uwezo wa kuweza kuyabadilisha mazingira yako. Unakuwa na uwezo wa kuweza kubadilisha hali yako. Unakuwa na uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yako. Na unapokuwa na ufahamu wa jinsi ya kufanya, jinsi ya kutenda, jinsi ya kuenenda, jinsi ya mitazamo, jinsi gani unavyoweza kutazama mambo, ni silaha mojawapo ya kumzuia adui shetani kukuharibu. Na kwa sababu unakuwa tayari unakuwa umeyaweza yale mazingira, basi mazingira hayawezi kukuweza wewe. Na unapokuwa umeweza ile hali ambayo inayokuzunguka, ile hali inakuwa haiwezi kukuweza wewe. Kwa hiyo unakuwa wewe umekuwa juu ya mazingira, juu ya hali, juu ya maisha. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa umebeba udhibiti wa mazingira ulioko ndani yake, kwamba wewe ndio utakayeweza kuyaambia mazingira yawe vipi na yakawa. Kwa maana ya kwamba kama nichukue katika hali ya maisha ya kawaida, Unapokuwa sasa umepata maarifa na ukawa na umeyaweza mazingira, Umeyaweza mazingira kwa maana ya kwamba unaweza ukajitengenezea aina ya maisha ambayo unataka kuishi. Kwa maana hiyo ukawa umeyabadilisha yale mazingira, na mazingira yatakapokuwa yamebadilika, basi maisha yako wewe yatakuwa ni ya furaha, maana yatakuwa sasa yamekuwa katika mazingira ambao ulioyataka wewe. Kwa mfano, umeanza kufanya kazi ukiwa na mshahara mdogo mathalan. Umeanza katika kipindi kilichopita nilizungumzia habari ya ujenzi wa nyumba. Nikasema hauhitaji vyumba viwili kwa wakati mmoja, unahitaji chumba kimoja, labda kama una familia. Lakini nazungumza habari za mtu, na kama una familia basi utahitaji vyumba viwili. Lakini sasa nazungumzia habari ya kuyaendesha maisha ndani ya chumba hicho, ama ndani ya vyumba hivyo, ama ndani ya nyumba hiyo, kwamba maisha yako sasa unayaendeshaje katika nyumba hiyo. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba ili aweze kuishi maisha mazuri lazima awe anafanya kazi anapata mshahara sijui milioni 1, milioni 10, milioni 30, sijui milioni ngapi. Lakini mimi nasema ni hapana, kwa sababu kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwamba unahitaji kuanza, na kama ni mtumishi wa Mungu unahitaji kuwa na mtu ili mtu huyo aweze kuzaliwa na kuweza kuwa watu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba unaweza ukafanya kazi ukapata mshahara 50,000 na bado ukaishi. Mimi nakumbuka wakati nikiwa napita katika mapito magumu ya kiutumishi wangu, wakati nilipoitwa nikiwa sasa ndio natengenezwa ili nifae kuwa chombo cha heshima mbele zake Mungu. Bwana alinipitisha mahali ambapo ni pagumu sana. Na alinipitisha mahali pagumu, lakini kabla ya kupitishwa katika mambo magumu ama katika maisha ama mazingira magumu ama hali iliyo ngumu, nilikuwa na maisha yaliyo mazuri. Kwa maana kwamba sikuwa tajiri, kwamba sijui nilikuwa na maisha ya kawaida, lakini yalikuwa ni maisha mazuri, kwamba nikihitaji kula kuku na kula, nikihitaji kuishi hivi naishi, nikihitaji kwenda huko naenda. Nilikuwa na maisha ya wastani yaliyo mazuri, kwa sababu hakuna kitu nilichokuwa nakihitaji nikakikosa. Watoto wangu wakawa wanasoma shule iliyo nzuri na kadhalika. Lakini katika hali hiyo, mategemeo yangu siku zote yakawa yako katika ile hali ya maisha niliyokuwa nayo kulingana na kipato nilichokuwa nakipata, ama mume wangu alichokuwa akipata. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara na mume wangu alikuwa ni mfanyakazi mwajiriwa. Sasa ikafika wakati Mungu ameniita, nikawa nabishana nabishana nabishana, mwisho nikafika akanikamata. Na aliponikamata ni kwamba ili anikamate ilibidi akabiliane na hali yangu kwanza ya kimaisha. Alikabiliana na hali yangu kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba anani cut off, ananikata, alichukua mkasi tu, akaenda akafanya tu, akakata, akayaweka maisha kule na mimi akaniacha huko. Pale katikati pakawa pana bonde, ama niseme pakawa pana kisiwa, I mean bahari ama mto. Kwa hiyo inakuwa hakuna daraja ya mimi kuweza kuvuka na kuweza kuyafikia yale maisha tena. Nikajikuta niko mahali ambapo ni historia na sitaki kuielezea. Lakini nataka kuzungumzia kwamba unaweza ukaishi hata kama unapata 50,000 mshahara. Wewe unaipata 150,000 na ukafikiri kwamba maisha hayawezi kwenda kwa 150,000. Mimi ninakwambia yanaweza kwenda. Wewe unayepata 1,000,000 unafikiri maisha hayawezi? Inawezekana maisha yakaenda kwa hela hii. Maana yake ni kitu gani? Hata kwa 30,000 bado unaweza. Kwa sababu kitu kinachohitajika hapo ni kitu kimoja tu. Unapojikuta uko katika hali hiyo, unapojikuta uko katika mazingira hayo ambayo sasa yameshatengenezwa kwa ajili yako. Mimi yalitengenezwa na Mungu kwa ajili yangu kwa sababu ya utumishi wangu. Lakini wewe inawezekana yametengenezwa na wewe mwenyewe, labda katika kufuja mali ama katika kutokuwa na ufahamu na kadhalika. Lakini nataka leo utie moyo wako ufahamu juu ya hili ambalo tunakujifunza ama tunakwenda kujifunza. Ile hali ambayo ulionayo sasa, kwa mfano mkasi umekuja tapu ukakata, maisha yakapelekwa kule, hali uliyokuwa nayo ikawa iko huko, iko ng'ambo ya pili, sasa hauko nayo pale. Alafu unajikuta uko kwenye kisiwa ambacho huwezi kutoka. Kila ukifungua mlango ukitaka kutoka unakutana na maji, kwamba ni bahari hiyo, huwezi kuvuka.
na kuweza kwenda. Kwa hiyo unarudi ndani unakaa. Na hiyo ndio hali ambayo watu wengi wanapokuwa wamewezwa na mazingira na hali na maisha, wanajikuta katika hali ya namna hiyo. Kwamba mtu anatoka anafungua mlango anasema hebu ngoja nitoke, akiangalia anasema huyu kuna maji, narudi ndani. Nilidhani nitakuta maji yamekauka, anarudi ndani. Anabaki kukaa kwenye kisiwa katika aina fulani ya masononeko, ya maumivu na ya kutamani sasa kwamba aweze kufika katika hali fulani ya maisha. Lakini kila akiangalia anasema na 50,000 hii na 100,000 hii na 200,000 hii na familia nitaweza kweli? Mimi nasema unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikafika mahali kila kitu kilipokuwa kimekatwa, nikisema kila kitu kilikatwa na mume wangu akawa hayuko tena ofisini. Na biashara yani iliwe kukatwa na mkasi, ina maana kwamba ilikatwa krrr, biashara kwenda, kila kitu kwenda, kila kitu kwenda. Ikabaki hapo, tukabaki sasa hapo. Tukabaki mahali ambapo wow, napika makande leo yanalala kwenye sufuria. Asubuhi unakula chai ya rangi na makande, mchana unakunywa chai ya rangi na makande, usiku unakunywa chai ya rangi na makande. Hayo yamelala, kesho yake asubuhi chai ya rangi na makande, mchana chai ya rangi na makande, usiku chai ya rangi na makande. Siku hizi 3 ama 4. Kwa nini? Kwa sababu niliabadika sufuria kubwa. Kwa nini? Sina mkaa wa kuchezea. Sasa hiyo ni mkaa wa kuchezea sina. Lakini siku zote kwa kila siku tuingia jikoni tuwapika. Asubuhi utapika, mchana utapika, jioni utapika. Lakini sasa unapika hii mara moja baada ya siku 3. Hizo siku zingine wewe ni ile chai ya rangi ya papa papa basi. Lakini tunakuta mnakula. Tunakula, hatulali njaa. Hicho kilikuwa ni kipindi changu cha msimu wake. Tukaenda, tukaenda. Sasa mume wangu akapata kazi ndoo ya hela kidogo sana, kidogo sana. Ukilinganisha na mshahara aliokuwa akiupata, ilikuwa ni kama vile ilikuwa ni hela ya nauli ndio alikuwa amepata. Lakini kwa sababu ya kutokuwa nacho tukasema tuchukue, nitatusaidia. Niseme na wewe ambaye maishani mwako unatafuta kitu cha hela nyingi ambapo hujaanza hatua. Nimesema leo nasema na wewe namna ya kuanza hatua moja katika maisha, katika hali ya chini na ya duni. Usije ukafikiria kwamba ni ngumu. Sio ngumu, ni rahisi. Inahitaji nidhamu. Namna gani utakavyoweza kujiadibisha we mwenyewe na ukajenga nidhamu na ndani yako, ndipo pale sasa haya yatawezekana. Tukakubaliana tuchukue. Uzuri tulikuwa tuko kwenye nyumba ambayo tulishajenga ni ya kwetu, lakini nayo nyumba yenyewe pia ikaja ikachukuliwa ikaenda. Yaani hicho ndio kisiwa hicho. Hata pale kwenye kile kisiwa chenyewe ambacho ulikuwa nafikiria kwamba tuko ndani, mlango huo tukifungua tunatoka nje, tunasema maji tuarudi ndani. Na ile nyumba nayo ikaenda, tukabaki tuko juu ya mawimbi ya bahari. Akasema chukua. Akawa akienda kufanya kazi, anachukua ule mshahara, anakuja nao nyumbani, ananikabidhi wote. Nikisema wote usifikiri mamilioni ya hela, ni kwenye laki. Ananikabidhi. Mimi kazi nilikuwa nikifanya. Sasa hapo watoto sana shule hawaendi. Wengine hawaendi, wengine wanaenda. Tuliangalia yule ambaye yuko ndo anamalizia form 4, tukasema huyu sasa aendelee. Katika hiyo hela aliyokuwa anapata ilikuwa 200,000. Sasa ni mtu alikuwa anapata mshahara mamilioni. Sasa ni 200,000. Ndio nikasema ni hela ya nauli. Katika ile 200,000 nikawa mimi nakaa, na nakumbuka nilikuwa nakaa kitandani kabisa, nachukua kalamu, nanyoosha miguu na karatasi. Natengeneza budget ya hiyo 200,000. Kumbuka huko nyuma nilikuwa sina budget mimi. Manake hela mimi naingiza mamilioni, baba anaingiza mamilioni, yani ni tunatumia kama sio kama tunafuja, lakini tulikuwa hatukuhitaji budget kwa sababu hela ilikuwa inatosha, inatosheleza. Ipo. Lakini sasa tulikaa chini, kaingia kwenye budget. Nakaa naandika. Sasa kipindi hicho nazungumza na wewe, ilikuwa nyanya ya shilingi 200 ndio sasa shilingi 500. Kitunguu cha shilingi 500 wakati ndio kilikuwa cha shilingi 100, unapata hivyo. Viazi unapata vya shilingi 500. Nikawa natengeneza budget ya hizo. Lakini wakati hizo zingine mimi nilikuwa ni mtu wa supermarket. Naenda sokoni kwa wiki, unajaza kwenye buti ya gari, unaleta vitu nyumbani, mnakula mpaka vingine vinabaki. Lakini wakati huo sasa nimerudi kwenye mafungu ya 200 nyanya. Nachukua sasa na hesabu zile nyanya, najua nitapata nyanya 5.
Katika nyanya tano hizi za shilingi 500 lazima zinitoshe siku 5. Kwamba nyanya moja ndio itakayoipikia chakula cha siku moja endapo kinapikwa. Kama ni makande, nyanya moja itapikia makande ya kula siku 3. Kwa hiyo nyanya moja tulikuwa tunaipigia budget ya siku moja. Kwa hiyo kwa nyanya tano hizo za fungu, zilikuwa nyanya 4 actually. Nyanya 4 unaweka moja moja moja, alafu kamoja kanakaa hapo juu. Zilikuwa za siku 4. Basi nikajitengenezea hiyo budget na nikajitengenezea hiyo nidhamu. Vitunguu navyo walikuwa wanaweka vinne hivyo hivyo, vidogo vidogo vya ajabu ajabu. Nachukua sasa vile vitunguu, kimoja ndio kitapikia siku moja. Kwa hiyo nikinunua nyanya shilingi 200, nikinunua na vitunguu vya shilingi 100, nina vitu vya kupikia kwa siku 4. Kwa hiyo naifanya mara hizo siku 30. Yaani mpaka mwisho wa mwezi anapokuja kupokea mshahara, najua kabisa nitanunua nyanya za shilingi ngapi, nitanunua vitunguu vya shilingi ngapi. Haya, nakuja labda kama ni viazi hivyo vya shilingi 500. Nakuja kama ni mchele ama kama ni unga. Unga kumbuka wakati tulikuwa tunatengeneza, napika ugali, sipiki ugali, nilikuwa nakoroga uji. Ndio nauacha upoe ndio uwe mgumu mgumu, unabana matumizi ya unga ili uweze kuliwa. Samaki sisi tulikuwa tumezoea kwenda kwa tunanunua wale samaki wakubwa, unanunua kwa kilo, lakini sasa nikaingia kwenye mafungu. Unanunua vile viperege kule Moshi wako huku, sijui kama kunao kule Moshi, tulikuwa wakati tunakaa Moshi, viperege vidogo size kama hii. Unakuta kama wako kama watano, unakuta kama ni shilingi 500. Najua kwamba kiperege hiki kinavunjwa, perege moja anavunjwa mara tatu ama mara nne kulingana na tulivyo hapo nyumbani. Kama niko na mume wangu peke yake tunavunja perege moja mara mbili. Yeye anachukua kipande chake kidogo kama hiki. Na michako kama hiki. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa za kufahamu nyakati na majira uliomo ndani yanaweza yakakusababisha ukashindwa kuvuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatengeneza hayo. Kwa hiyo nikawa na bajeti yangu ya kudumu katika kipindi hicho cha wakati huo, katika majira hayo. Nikawa na bajeti yangu na karatasi nimeshaandika, nimeweka pale. Mimi akipata mshahara mwisho wa mwezi tu najua kabisa bajeti yangu ni shilingi ngapi, naenda kununua nini hivi na nunua. Kwa hiyo tukawa na aina fulani ya chakula leo tunaendelea nao tukila hiyo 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 hiyo. Lakini ilikuwa inatusaidia na tulikuwa tunaishi, hatukushikwa na utapiamlo, hatukupata shida yoyote ya kiafya. Lakini tuliweza kula na tuliweza kuishi katika hizo hela hizo 200,000. Nakumbuka watoto wako boarding hapo wanasoma, fee ya kuwapelekea hakuna. Na muujiza wa Mungu uliwafanya wale watoto wakakaa kule shuleni kwa sababu hawakudaiwa fee. Kwanza mimi nakumbuka hata yule mmoja ambaye ndo alikuwa form 4 mwaka mzima mpaka anakuja kufanya mtihani mpaka anamaliza shule hatukulipa fee na hakudaiwa fee kwa sababu Mungu alisimama. Kwa nini? Kwa sababu kama tulivyosoma hapa kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.